Je, hujambo? Hiki ni kipindi cha Neno na ninaamini ulishakitambua kwa kitambulisho hicho. Sasa tumsikilize Mchungaji Geoffrey Wanjala Munialo ambaye atatubariki na neno la Mungu.
Je, hujambo? Hiki ni kipindi cha Neno na anayekukaribisha ni mimi hapa Pamela Omwodo. Hebu kwanza tubarikiwe na wimbo ufuatao, kisha Mchungaji Jeffrey Wanjala Munialo atatuletea neno, ambapo leo ni mafunzo jinsi ya kuisoma Biblia. Karibu msikilizaji wangu.
Sote tumsifu Mungu kwa yote amefanya. Tumsifu Mungu. Sote tuseme asante kwa Mungu Baba wetu. Tuseme asante. Mungu wa upendo, Mungu wa amani, Mungu wa uwezo, Mungu wa ajabu. Watu wa Mungu tumwabudu Bwana wetu, tumwimbie mkombozi wetu. Mungu wa upendo, Mungu wa amani, Mungu wa uwezo, Mungu wa ajabu. Watu wa Mungu pigeni vigelegele, tumwinue mkombozi wetu. Biblia yatuambia fuata neno la Mungu, tufuate neno, tuwe tukiomba watu wa vitendo, tuwe kama Yesu. Mungu wa upendo, Mungu wa amani, Mungu wa uwezo, Mungu wa ajabu. Watu wa Mungu tumwabudu Bwana wetu, tumwimbie mkombozi wetu. Mungu wa upendo, Mungu wa amani, Mungu wa uwezo, Mungu wa ajabu. Watu wa Mungu pigeni vigelegele, tumwinue mkombozi wetu. Mungu wa upendo, Mungu wa amani, Mungu wa uwezo, Mungu wa ajabu. Watu wa Mungu tumwabudu Bwana wetu, tumwimbie mkombozi wetu. Mungu wa upendo, Mungu wa amani, Mungu wa uwezo, Mungu wa ajabu. Watu wa Mungu pigeni vigelegele, tumwinue mkombozi wetu. Mungu wa upendo, Mungu wa amani, Mungu wa uwezo, Mungu wa ajabu. Watu wa Mungu tumwabudu Bwana wetu, tumwimbie mkombozi wetu. Mungu wa upendo,
Namshukuru Mungu kwa fursa hii ambayo ametupa ndugu msikilizaji, nikiwa na uhakika kwamba yale ambayo yapo kwenye somo letu la leo ni ya baraka na kukuhekimisha kwa habari ya Biblia ambayo ni kitabu cha kipekee na pia ni neno la Mungu kwetu wanadamu. Huenda wasema kwamba mchungaji, Mbona haraka kukata kesi kuwa Biblia ni neno lake Mungu? Subiri mwenzangu, kwa kuwa kuna machache ambayo yapo, nayo nitakapokueleza jukumu litakuwa lako iwapo utasadiki kuwa hili ni neno lake Mungu au la. Jinsi nilivyokuahidi, lile ambalo nataka tuendelee kuona ni thibitisho kwamba kitabu hiki ni neno la Mungu kutokana na utabiri au unabii ambao ulikwisha kutimia. La msingi ni kwako kufahamu kuwa katika hilo ambalo ladhibitika kwamba tayari limetimia, ni msingi wako wa kuamini kwamba hayo ambayo hayajatimia ni lazima kutimia. Hii ni kwa kuwa huyo aliyenena na yakatimia ndiye amenena hayo ambayo hayajatimia. Moja kwa moja, msikilizaji, nataka tuzingatie unabii wa mtumishi wa Mungu Danieli. Huyu ni nabii ambaye Mungu alimwonyesha kuhusu kuinuliwa kwa falme za ulimwengu, hasa upande huo wa mashariki ya karibu. Alitabiri habari za kuinuliwa ule ufalme au utawala wa Wamedi na Waajemi, wa Yunani na Warumi. Haya aliyafanya katika maelezo ya kina sana, kwa kiwango kwamba hata wapinzani wa neno hili hawana lingine ila kukubali kwamba maono yake Danieli aliyapokea kutoka kwa Mungu. Maono ya kwanza aliyoyaona ilihusu sanamu ya mtu, ambapo kichwa chake kilikuwa cha dhahabu, nayo iliwakilisha utawala na ufalme wa Babeli. Kisha kifua na mikono yake ya fedha ikiwakilisha huo ufalme wa Wamedi na Waajemi, nalo tumbo lake na viuno vyake vikiwa vya shaba vilivyoakilisha ule utawala wa Wayunani, na miguu ambayo ilikuwa ya chuma iliwakilisha utawala wa Kirumi. Danieli hakumwambia mfalme ndoto aliyoota tu, bali alimpa tafsiri yake pia. Hili ndilo twalipata katika kitabu cha Danieli kwenye sura ya pili aya ya 37 hadi hiyo ya 40, ambayo yasema hivi: Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu. Na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote. Wewe u kile kichwa cha dhahabu. Na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine watatu wa shaba utakao itawala dunia yote. Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vyote na kuvishinda. Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja-vunja na kuseta. Kwa habari ya falme hizi, ndugu msikilizaji, maelezo yake kikamilifu kwa yeye mwenye tashwishi yapo kwenye sura ya 8 ya kitabu hiki cha Danieli. Isitoshe, habari hizi ambazo twazisoma kwenye kitabu hiki cha Danieli ndizo ambazo twazipata katika historia ya kawaida, jambo ambalo lathibitisha kuwa yote ambayo Danieli aliyanena yalitoka kwa Mungu, na hivyo kitabu hiki, yani Biblia, ni kitabu cha kuaminika kwa kuwa ni neno la Mungu kwetu wanadamu. Kama vile ilivyo kwenye Biblia, ndivyo historia yashuhudia kwamba ufalme uliofuatia Babeli, ambao ulitawala ulimwengu wote, ulikuwa huo wa Wamedi na Waajemi, kisha kufuatiwa wa Wayunani, halafu ule wa Kirumi. Katika unabii wake Danieli kwa hali ya uwazi kabisa anena habari za Alexander Mkuu na jinsi atakavyoinuka na kuwa mtawala, na kwamba baada ya kifo chake ufalme wake utagawanyika mara nne. Hilo kama vile ilivyo kwenye neno lake Mungu, ndivyo ambavyo twashuhudia kwenye historia ya kawaida. Habari hizo twapata kwenye sura ya 11 aya ya 3 na 4, ambayo yasema hivi: Na mfalme hodari atasimama, atakayetawala kwa mamlaka kubwa na kutenda apendavyo. Naye atakaposimama, ufalme wake utavunjika na kugawanyika katika pepo nne za mbinguni, lakini hautakuwa wa uzao wake, wala hautakuwa kama mamlaka yake ambayo alitawala kwayo. Kwa maana ufalme wake utang'olewa hata kwa ajili ya wengine zaidi ya hao. Msikilizaji, miaka 200 baada ya Danieli kuandika au kutabiri kwa jinsi hii, Alexander Mkuu aliinuka na kuwa mtawala mwenye mamlaka kubwa, naye hakuwa na uzao. Baada ya kifo chake, ufalme wake uligawanyika mara nne kati ya majemedari wake. Maandiko ambayo yafuatia kwenye sehemu hii ya kitabu hiki cha Danieli ni maelezo kuhusu vita kati ya hao wafalme, huku Danieli akieleza kinaganaga ni nani atakayefanya nini. Aliendelea hata kunena habari za mmoja aitwaye Antiochus Epifane ambaye atavamia Israeli na kuwadhulumu Wayahudi. Hili ndilo twalipata kwenye aya ya 21, ambapo neno lake Bwana lasema hivi: kisha badala yake atasimama mmoja, mtu astahilie kudharauliwa, ambaye hawakumpa heshima ya ufalme, Naye atakuja wakati wa amani, naye ataupata ufalme kwa kujipendekeza. Kwenye aya ya 31 Danieli alinena jinsi ambavyo mtu huyo atatia najisi hekalu, naye asema hivi: na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. Jambo hili ambalo twalisoma, ndugu msikilizaji, lilitimia hapo huyu Antiochus alipochinja nguruwe na kuitoa sadaka kwenye madhabahu ya hekalu kule Yerusalemu na kufanya nyumba hiyo kuwa najisi. Licha ya dhuluma ambazo aliwatenda watu na ushindi ambao aliupata, kama vile Danieli alivyotabiri, mwisho wake ulikuwa ni wa kudharauliwa kabisa. Unabii uliomo kwenye kitabu cha Danieli, ambaye yakadiriwa kuwa ni 135 katika sura hii ya 11 aya ya kwanza hadi 35, yote yametimia kulingana na neno la Mungu kwa mtumishi wake. Sura hii inapokaribia mwisho, Danieli aangazia mtawala wa siku za usoni ambaye ni huyo mpinga Kristo. Huyo Antiochus alikuwa mfano au kivuli cha mtu huyo wa uovu na muasi ambaye atakuwepo katika siku hizo za mwisho. Huyo mtu muovu, neno la Mungu lasema hivi kwa habari zake kwenye aya ya 36 katika sura hii ya 11 ya kitabu hiki cha Danieli. Hebu sikiza. Naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika. Kwa mara nyingine tena, ndugu msikilizaji, twaona kwamba hakuna mwingine ambaye aweza kunena maneno kama haya bila ya Mungu kuwa pamoja naye au kumpa ufunuo. Matukio haya yalinenwa zaidi ya miaka 200 ndipo yakatukia. Ni nabii ambaye amejazwa na Roho wa Mungu na kuongozwa naye ndiye yuwaweza kuandika na kutabiri kwa jinsi hii, yani kwa uhakika wote na ujasiri wote, kama vile mzazi wako yuwaweza kutoa hotuba ya historia yako. Kwa kweli ni lazima Biblia kuwa neno la Mungu kwa msingi wa matukio haya. Baada ya kuona machache ambayo yahusu Danieli, naona kwamba ni vyema kufikia hilo ambalo limekuwa shida kwa wengi kuamini, nayo ni kuhusu huyo mmoja, jina lake ni Yesu Kristo. Katika unabii uliomo katika Biblia kuna ubashiri wa kuja mmoja ambaye ni Masihi. Mungu kwa kutumia watu alinena kumuhusu huyu Masihi ili atakapokuja pasiwepo na tashishi au uoga wa kumtambua, hasa kwa wale ambao watafuta kweli. Mfano ni hao mamajuzi kutoka mashariki walipofika Yerusalemu ili kumtafuta yule mtoto Kristo. Waandishi kulingana na Injili ya Mathayo waliwaelekeza kwa usawa sehemu ambayo Kristo atazaliwa, kama vile ilivyo kwenye kitabu cha Mika sura ya 5 aya ya 2. Wengi wa hao ambao walikuwa wakimsubiria Masihi walitaraji kuwepo na wajumbe watakaomtangulia, kama vile ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Isaya sura ya 40 aya ya 3 na kitabu hicho cha Malaki sura ya 3 aya ya 1. Maandiko haya waweza kuyalinganisha na hayo ambayo yapo katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 3 aya ya 1 na ya 2, na hicho kitabu cha Injili ya Marko sura ya 1 aya ya 2 na ya 3. Utabiri kuhusu kuja kwa Masihi ni unabii ambao upo kwa wingi sana katika Biblia. Yani, iwapo kuna mtu mwingine ambaye angelidai kuwa ni Masihi, basi hayo ambayo yalinenwa kumuhusu Masihi yangelichunguzwa iwapo ni sahihi. Kumjua Masihi ilikuwa jambo la wazi kwa kila mmoja ambaye alitaka kufanya hivyo, kwa kuwa kuna hayo ambayo ilikuwa ni lazima kutimia katika huyo atakayekuwa Masihi. Kwanza ni mahali pake pa kuzaliwa ambayo ilitajwa kuwa ni Bethlehemu. Haya ni kama vile twasoma kwenye kitabu cha Mika sura ya 5 aya ya 2 inayosema hivi: bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Hili ambalo twalisoma hapa lilitimia katika huyo Yesu ambaye alizaliwa kule Bethlehemu. Sikia ndugu msikilizaji, hakuna kubahatisha hata kidogo, bali neno la Mungu lasema kwamba katika Bethlehemu Efrata, huko ndiko huyo mtawala wa Israeli atatokea, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Naam, miaka 700 kabla ya kuzaliwa kwake, tayari sehemu yake ya kuzaliwa ilikuwa imetangazwa. Ndiposa hao waandishi hawakuwa na shida yoyote ile kueleza wale mamajusi pamoja na kumwambia Herode habari hiyo. Nabii Isaya alitabiri kwamba bikira ndiye atamzaa, kama vile twasoma kwenye sura ya 7 aya ya 14 ambayo yasema hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Imanueli. Hili, msikilizaji wangu, lilitimia kwa utimilifu wake hapo Bikira Maria alipomzaa huyo mwana ambaye jina lake ni Imanueli, kama vile twasoma kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya kwanza, unaposoma kuanzia aya ya 26 hadi 32. Malaika Gabrieli ambaye Mungu alimtuma kuuleta ujumbe huo pia agusia kuhusu ukuu wa huyo mwana atakayezaliwa, kama vile twasoma kwenye kitabu cha nabii Isaya sura ya 9 aya ya 6 na 7, ambayo yasema yafuatayo: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndiyo utakaotenda hayo. Lingine ambalo, ndugu msikilizaji, lilitimia kumuhusu Bwana Yesu ni hayo ambayo yalitabiriwa kwenye sura ya 53 ya kitabu cha Isaya aya yake ya 7, jinsi atakavyokuwa mbele ya washtaki wake. Kwenye sehemu hiyo neno lake Bwana lasema hivi: alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Tukigeukia aya ya 13 na hiyo ya 14 kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 27, neno la Mungu lasema hivi: ndipo Pilato akamwambia, husikii ni mambo mangapi wanavyokushuhudia? Asimjibu hata neno moja, hata liwali akastaajabu sana. Hakika rafiki msikilizaji, haya ni mambo ambayo ni ya kustaajabisha, kwa kuwa yote ambayo wayasoma katika sura ya 53 ya chuo cha nabii Isaya ni unabii ambao wahusu mateso yake Bwana Yesu Kristo pale msalabani, na yote hayo yalitimia Pilato akiwa liwali wa Yudea katika utawala huo wa Kirumi. Tangu wakati ule hata kufikia sasa, hakuna mwingine ambaye amekuja na kunena kama alivyonena Yesu kujihusu mwenyewe au kutenda aliyoyatenda. Zaidi tuambiwa hivi kwenye sura hii ya 53 ya kitabu hiki cha nabii Isaya, ya kuwa atafanya kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake. Hili, msikilizaji, ndilo lilitendeka kama vile neno la Mungu latuarifu kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 27 aya ya 57 hadi hiyo ya 60 kwa maneno haya: hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akautoa mwili, akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani, akavingirisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Kama vile nilivyokuwa nimetajia hapo awali, maandiko haya ambayo nimeyasoma sasa hivi ni yale ambayo yalitimia kulingana na nabii Isaya jinsi alivyotabiri. Yesu Kristo alipokuwa katika mwili alisema kwamba baada ya kufa kwake kwenye siku ya tatu atafufuka tena. Hili ndilo lipo kwenye Zaburi ya 16 aya ya 10, ambapo neno la Mungu latujulisha kwa maneno haya: maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Jambo hili, ndugu msikilizaji, ndilo Petro ashuhudia kwalo mbele ya wenyeji wa Yerusalemu, kama vile twasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 29 hadi hiyo ya 31, ambayo yasema hivi: waume ndugu zangu, mniwe radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu leo. Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti cha enzi, yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kuwa roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu.
Pamoja na hili ambalo Petro alishuhudia, na kuomba usome kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 27 kuanzia aya ya 61 na kuendelea, nawe utayaona matukio yaliyokuwapo baada ya Yesu kuzikwa kwenye kaburi la huyo Yusufu wa Arimathaya. Sitakosa kutaja hilo ambalo Danieli aliona kwenye maono yake kwa habari ya zile falme na mfalme huyo atakayetawala milele na milele. Haya ni yale ambayo tuyapata kwenye sura hiyo ya 7 aya ya 13 na 14, ambapo neno lake Bwana latuambia hivi: Nikaona katika njonzi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Ufalme ambao neno la Mungu lanena hapa ni huo ambao hapo awali umezungumziwa kuwa utathibitishwa katika siku za wafalme wale, kama vile wasoma kwenye sura ya pili ya kitabu hiki cha Danieli. Daudi ambaye twafahamu kwamba alikuwa nabii, katika Zaburi ya 110 aya yake ya kwanza anena kwa jinsi hii: neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Bwana Yesu alishuhudia haya kwa kusema kwamba maneno hayo yamhusu yeye mwenyewe alipokuwa mbele ya kuhani mkuu jina lake Kayafa. Haya ni kwa mujibu wa kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 26 aya hiyo ya 62 hadi 64, ambayo yasema hivi: Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Baada ya kufufuka kwake, neno la Mungu latuambia hivi kwenye sura ya kwanza ya kitabu cha Matendo ya Mitume aya ya 9 kwamba alipokwisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Kwa sababu ya matukio kama haya ambayo yameandikwa na wanahistoria wengine, ndipo twafikia hatua hiyo ya kusema kwamba kwa kweli kitabu hiki, yani Biblia, ni neno la Mungu, na lolote ambalo Kristo alinena kujihusu mwenyewe, hilo ndilo lilivyo hata sasa. Elewa kwamba lile ambalo lipo kwenye somo hili, hasa unabii ambao wahusu Masihi Yesu Kristo na kutimia kwake, siyo yote ndiyo ambayo nimeyatajia. Kuna mengi sana ambayo yapo kwenye Biblia na pia katika uvumbuzi wa mambo ya kale yanayoshuhudia ya kuwa Biblia ni neno la Mungu na Yesu ndiye Kristo na Masihi. Na kama vile tumeona kwamba yote ambayo yalinenwa kumuhusu yalitimia, hivyo ndivyo ambavyo yote ambayo hayajatimia yatatimia kwa utimilifu wa wakati. Utofauti ulioko kati ya unabii ulioko kwenye Biblia na vitabu vingine vyote vilivyo na unabii wa namna moja au nyingine ni kweli hii ambayo yashuhudiwa katika hali hizo ambazo nimetaja au kunena kwayo. Kwa hivyo, ndugu msikilizaji, jukumu ni lako iwapo utaamua kuamini hayo ambayo hujayachunguza au kuamini hili ambalo limechunguzwa katika kila hali na kupatikana kuwa la kipekee, yani neno la Mungu lililoko kwenye Biblia. Isitoshe, Mungu mwenyewe pia akualika uchunguze haya ambayo yamo kwenye kitabu hiki, na naamini kwamba utapokea jibu la jawabu kuhusu imani iliyo kweli, imani iliyoko kwenye msingi wa neno lake Mungu. Na tuombe. Mungu tena Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, nalibariki jina lako na kulitukuza siku hii ya leo, kwa kuwa u Mungu na tena u Baba yetu kwa njia hiyo ya imani katika Yesu Kristo. Asante kwa wakati huu ambao umetupa mimi na ndugu yangu msikilizaji, ili tufahamu kwa kifupi mambo makuu ambayo uliyanena kwa habari za hayo yatakayotendeka, na sasa mengi yametimia, hasa kuja kwa mwana wako Yesu Kristo ambaye ni Masihi na Mwokozi wetu. Ombi langu ni kwamba kutokana na ushahidi wa neno hili lako pamoja na mengi zaidi ambayo tumepata kuyafahamu kupitia historia na maarifa ya mambo ya kale, utamwonyesha ndugu yangu jinsi ilivyo muhimu kwake kuliamini neno hili, kwa kuwa ni hakika. Haya naomba kwa imani, nikijua kwamba kama vile ulivyofungua macho yangu ndivyo utamtendea msikilizaji wangu, kusudi aone hayo ambayo umewaandalia wote wanaoweka imani yao na na tumaini lao katika mwana wako Yesu Kristo. Mpoze kiu aliyo nayo ya kujua kweli, kweli itakayomsogeza karibu nawe, hasa anapolisikia neno lako na kuliamini. Najua kwamba utamuonyesha kwa njia ya huyo aliye kweli, jina lake ni Yesu Kristo, ambaye tumeomba pia katika jina lake, amen. Rafiki yangu, najua kwamba kuna mengi ambayo tumejifunza kufikia sasa, ila lile ambalo nataka ufahamu ni hili, kwamba Biblia, mbali na jinsi mtu aweza kukwambia kuihusu, ni vyema wewe mwenyewe kuichunguza, nawe hautajuta kwa kuchunguza na kutafuta kweli ambayo itakuweka huru na kukuongoza hata upokee uzima wa milele. Na kwa hayo natazamia kukutana nawe kwenye kipindi kijacho, ili tuone jinsi ambavyo wale waliosoma neno hili walivyobadilishwa pamoja na masuala mengine. Hadi wakati huo, na kutakia heri na baraka zake Mwenyezi Mungu katika shughuli zako zote za kutafuta kujua kweli na imani ambayo itakusaidia maishani mwako, sio sasa tu bali hata milele. Ni mimi mchungaji wako Geoffrey Wanjala Munialo, na neno litaendelea.
Ni mimi mtayarishi wa kipindi hiki Pamela Omodo nikikuaga nikisema Bwana akubariki na neno linaendelea.
Watu wa Mungu, pigeni vigelegele, tumuinue mkombozi wetu. Mungu wa upendo, Mungu wa amani, Mungu wa uwezo, Mungu wa ajabu. Watu wa Mungu, tumwabudu Bwana wetu, tumwimbie mkombozi wetu. Mungu wa upendo, Mungu wa amani, Mungu wa uwezo, Mungu wa ajabu. Watu wa Mungu, pigeni vigelegele, tumuinue mkombozi wetu. Mungu wa upendo, Mungu wa amani, Mungu wa uwezo, Mungu wa ajabu. Watu wa Mungu, tumwabudu Bwana wetu, tumwimbie mkombozi wetu. Mungu wa upendo, Mungu wa amani, Mungu wa uwezo, Mungu wa ajabu. Watu wa Mungu, pigeni vigelegele, tumuinue mkombozi wetu. Mungu wa upendo, Mungu wa amani, Mungu wa uwezo, Mungu wa ajabu. Watu wa Mungu, tumwabudu Bwana wetu, tumwimbie mkombozi wetu. Mungu wa upendo, Mungu wa amani, Mungu wa uwezo, Mungu wa ajabu. Watu wa Mungu, pigeni vigelegele, tumwinue mkombozi wetu.
Ndiyo msikilizaji wangu, neno ni lazima liendelee. Kwa hivyo, hebu tuandikie utueleze jinsi hili neno la Bwana linakubariki. Anwani yetu ndiyo hii: Trans World Radio Burundi, Rohero, barabara la JRR namba 27, Bujumbura, Burundi. WhatsApp, SMS na kupiga simu ni kwenye namba 71 650 650. Email twrburundi@gmail.com. YouTube, Facebook na Twitter TWR Burundi.